Yes, kutoka ndani ya Fresh TV bwana, tuko maeneo ya Leaders hapa Leaders Club, na leo hii bwana kuna kitu kikubwa ambacho tutaenda kukizungumza na legendary wa music kwenye upande mzima wa bendi. Si mwingine ni mtu ambaye mimi nimemsikiliza miaka mingi sana toka nikiwa mdogo mpaka still leo hii nakuja kumfanyia interview na feel proud kwa sababu nimemfanyia mtu ambaye nilikuwa namsikiliza tu kwenye radio kipindi hicho, lakini leo hii niko naye, si mwingine ni MWINJUMA MUUMINI, mzee wa Tamtamu. Kipindi hicho alikuwa anatambulika kama hivyo, lakini leo tunaenda kuzungumza naye kutoka hapa Leaders. Tutaongea naye mengi sana kupitia Fresh TV bwana. Leo tumekutana na The Legend. Habari yako bro?
Nashukuru Mungu.
Mzima?
Alhamdulillah.
Kwanza hongera bwana, umestili miaka mingi sana toka kipindi hicho mpaka leo hii. Brother, unaonekana bado strong.
Ni kweli, asante sana.
Hebu tupe siri ya mafanikio yako MWINJUMA MUUMINI, kwa sababu hata mimi sasa hivi nikionekana na wewe hapa naonekana kidogo mimi ni mkubwa, lakini bado unaonekana bado uko kwenye level nzuri.
Ni mipango ya Mungu tu, udongo wangu alivyoniumba, lakini pia kujilinda tu na mambo ambayo mengine yanarejesha watu kunywa pombe za ajabu ajabu, mataputapu, sijui manini nini, kuvuta vuta vitu vya ovyo. Mimi zaidi ya chakula na vinywaji ambavyo havina kilevi, sina kitu kingine kibaya ambacho natumia. Hivi vitu vinanifanya kuonekana bado niko vizuri, mazoezi hivyo.
Okay, tuna miaka mingi sana tunakufahamu hususan kwenye kazi ya music. Muziki umekusaidia nini kwenye maisha yako ya kawaida ya mtaani na maisha yako kwa ujumla, MWINJUMA MUUMINI?
Muziki umenisaidia mengi. Kuishi kwangu ndio muziki. Kwa hiyo hicho peke yake namshukuru Mwenyezi Mungu. Kipaji changu ndio kinachonifanya naishi mpaka leo. Watoto wangu namshukuru Mungu. Mtoto wangu wa kwanza yuko Nairobi kule, amemaliza kusoma Nairobi University mwaka jana. Alikuwa anachukua kazi yake, amesomea habari. Unajua elimu za Kenya zilivyokuwa ziko juu na ghali pia. Mtoto wangu wa pili yuko hapa chuo cha uhasibu Dar es Salaam. Mtoto wangu wa tatu yuko form 4 sasa hivi, wa nne yuko form 3, wa tano yuko form 2. Walobakia ndo wadogo wadogo, maana na watoto saba, na wengine walobakia mmoja yuko darasa la pili, mwingine darasa la kwanza na ameanza sasa. Kwa hiyo hii pia yake ni kumshukuru Mungu. Ningekuwa sina kazi ya muziki au hainilipi, nisingeweza kusomesha mtoto mpaka kufika chuo kikuu na namna hiyo. Kwa hivyo familia inanitegemea, hayo yote ni ya kujivunia. Lakini ziko asset ambazo pia nimewekeza kama mashamba na kadhalika. Mimi sio mtu wa kujigamba gamba, nimefanya hichi nimefanya hichi, lakini vili za elimu nimezizungumza kwa sababu ndio kitu cha msingi katika maisha yetu kwa sasa hivi. Bila elimu hamna kitu. Kwa hiyo nimewekeza sana katika elimu ya watoto wangu. Mimi sikusoma sana, sikufika hata sekondari, lakini watoto wangu lazima wasome kwa sababu wakati wa sasa ni wa computer science. Bila hivyo watoto wanakuja kupata tabu huko. Kwa hiyo hili ni kubwa, lakini umaarufu uliojenga mpaka unaniona leo hapa kuna bendi nyingi nchi hii. Lakini mimi nimetunga wimbo wangu wa sensa, lakini pia wimbo huo umenifanya mimi kuwa balozi wa sensa wilaya ya Bagamoyo. Niliteuliwa na DC wa Bagamoyo, Mheshimiwa Zainabu Isa Abdallah. Hii yote ni matunda, si mpaka ninunue ndege. Mungu akijalia pia nitaweza kununua hizo ndege. Na ile kazi niliyofanya ya Tunda, kilio cha yatima, Mgumba, kiu ya mapenzi, kama ningekuwa niko Kongo tu kwa ambapo muziki wa dance unapewa heshima, sasa mimi sio muumini huyu. Yeah.
Tuzungumzie sasa kwenye hali ya muziki uliokuwa unaufanya wewe. Tunaamini kabisa umetutangaza vizuri sana Tanzania na nje. Tumeona pia ukubwa wako mpaka leo hii kuna vijana wengine umewaanzisha nao wamefuata level ya kwako. Unajihisi uko wapi kwenye muziki wa dansi?
Nizungumze ukweli, siko juu sana wala siko chini, niko kati, lakini naelekea kurudi tena kwenye piki yangu ile ya mwanzo, naenda nikapita pale, kwa sababu bado Mwenyezi Mungu amenipa uhai na kipaji bado kipo, na kila kukicha kichwa changu feelings zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba nitafanya vizuri. Na Watanzania hawana unafiki katika kukubali kazi ya mtu. Ukifanya vizuri wanakusupport, wanakukubali. Sasa hivi nimefanya kazi nzuri tangu mwaka jana kwa Mpalange, Yatima Mzee. Ukiingia YouTube yangu ya Special Band kule utakuta kazi zangu nyingi. Hata ukienda kwenye Instagram yangu ya Prince MWINJUMA MUUMINI utaona kabisa kwamba na watu kama 9,000 sasa hivi, lakini mimi nimeanza mwaka jana tu. Watu wa dance wengi hawana watu kama hivyo hapo. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, hivi ni vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu kanipa. Kwa hivyo najiona tu niko vizuri.
Kile kilichopewa na Mungu basi, na ninapoishi Mungu ndo anajua kwamba nastahili kuishi katika maisha ya namna gani.
Okay, tuzungumzie sasa kwenye tasnia nzima muziki. Sasa hivi muziki bwana umekuwa na hela sana MWINJUMA Muumini. Kuanzia YouTube kipindi kile ambacho wewe unaimba, YouTube kidogo zilikuwa zilipi. Na sidhani kama watu walikuwa wanafahamu kwamba ukiweka muziki kwenye platform kama hizo unapata hela. Sasa hivi vijana wengi wamekuwa wanapata hela kwenye njia tofauti, kwenye digital platform mbalimbali. Wewe zinaanza kulipa?
Bila shaka, kwa sababu ukiona matangazo yako tu katika wimbo wako, kabla wimbo haujaanza na matangazo yanaanza, tayari ujue una hela yako YouTube. Na ukifikisha ile subscribe 1000 tayari wewe vile kigezo cha kwanza ushakivuka. Lakini nategemea kwamba je, umepata watu 1000 kwa muda gani? Lakini nyimbo zako zinavyoangaliwa na watu kwa urefu wake wote, labda nyimbo nzima au nusu yake. Kwa hiyo mimi tangu mwaka jana nimeacha kazi yangu YouTube, nyingine na 40,000, nyingine na 30,000. Yani tayari naamini kabisa kwamba kuna hela za kutosha, lakini wala sijakuwa na haraka. Na kazi tena nazifanya mwaka huu, nikizimaliza hizo naamini mpaka mwezi wa 11 12 nitakuwa na fungu la kutosha.
Sawa. Sasa hivi kumekuwa na wasanii ambao wanafanya vizuri. Tunazungumzia kama Diamond Platnumz, pia alikuwa ni mtu ambaye anakuangalia kipindi kile MWINJUMA Muumini unafanya vitu vyako vikubwa, na sasa hivi naye amekuwa ni msanii mkubwa Tanzania. Kuna kina Harmonize, Alikiba. Hao wasanii kwako unawazungumziaje? Vijana ambao wametoka kwenye mizizi yako.
Kiukweli Diamond hajatoka kwenye mizizi yangu.
Wamekuangalia kama kaka pia, kwa sababu ulivyofanya na wao pia wamefanya kama ulivyokuwa unafanya wewe, na ulikuwa una jina kubwa na bado una jina kubwa mpaka leo hii still.
Hapo nimekuelewa sasa. Nadhani wale vijana waliokuwa wanatuangalia sisi nini tunafanya, walikuwa na nafasi nzuri sana ya kuangalia wanakosea wapi hawa kaka zetu, ili wao wasirudie yale makosa. Yani kweli Diamond sasa hivi haangalii nyimbo ya Mwajuma nione au sijui la kupenda na kuona kwenye glasi. Anakwenda na wakati kuangalia soko linataka nini na dunia inakwendaje, kitu gani kiko katika ulimwengu, kitu gani, neno gani linalozungumzwa sasa hivi. Kama mfano hiyo leta mzungu, leta mzungu, tayari imezungumzwa, lakini sisi watu wa Yanga tunavyoichukulia utani kwa wenzetu wa Simba, lakini tayari ndio neno tunazidi kulikuza. Kwa hiyo neno lishaingia mjini. Kwa hiyo mwanamuziki akifanya kitu, kutunga wimbo kuhusu neno hilo, kwamba lazima utabamba, kwa sababu ni kitu ambacho ndio vitu ambavyo anavyofanya Diamond. Kuna kitu gani, kuna kauli mbiu gani, kitu gani cha kufanya. Umeona kila aina muziki kishapiga Diamond. Sijui ya mapiano yumo, dance hili la kwetu yumo, kuna nyimbo nyingine anafanana na Kofi ile, kuna vitu bwana kama tunda, kuna watu wako bwana, kuna vitu amechukua, anambia hii ni fani tu, vitu vinafanana, sio vya kwangu hivyo. Lakini naamini Diamond ni mjanja na timu aliyokuwa nayo nyuma yake ina ujanja mkubwa kuliko wenzi wote, kuliko Harmonize, kuliko Alikiba. Ndio kitu kinachofanya Diamond anakuwa hashuki na hatashuka, kwa sababu hakuna mtu ambaye keshafuata zile nyayo zake alizopita.
Kupitia kaka yetu bwana MWINJUMA Muumini leo amezungumza vitu vikubwa sana kupitia msanii Diamond Platnumz kwamba ana akili nyingi sana anaitumia kwenye kufanya kazi yake ya mziki. Huyu ni legendary, ana miaka zaidi ya 20 na kwenye mziki huu. Ana 32.
32 sasa. Yeah.
Anazungumza kitu kama hicho. Je, wewe Mtanzania ambaye sasa hivi uko nyumbani kwa Fresh TV, unamzungumziaje kaka yetu MWINJUMA Muumini, kipenzi cha Watanzania? Alipeperusha bendera yetu na anaendelea kupeperusha bendera yetu. Mimi namkubali sana. Leo niko naye najisikia vizuri kabisa kufanya naye interview. Kikubwa zaidi mimi ninachokiona kwako, unaangalia pia vizazi vipi ambavyo sasa hivi vinakuja na unavikubali na unatoa appreciate yako kwamba kweli wanafanya kitu kizuri. Kwa nini umekuwa hivyo?
Ndio nakuja kwa sababu mwezi wake wa juu nawe mpandie huko huko. Mwaka jana nimetoa wimbo wa Singeli kwa Mpalange, ndio wimbo wangu ambao naongoza, umepita nyimbo zote za dance. Yatima mzee, sijui mtumbue, Mkonga Tembo, mwanangu, zimeachwa toka nyimbo ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, nyimbo ya mwezi wa nne Singeli ile imepita ile nyimbo ya mwezi wa kwanza. Namna gani kwamba nasoma alama za nyakati sasa. Sasa hivi nitaingia hata kwenye Bongo Flava. Bora nifanye vizuri, na hiyo Singeli ndio imenitangaza kwenye mitandao kule. Watu wa dansi sisi tumekuwa wagumu sana kuingia kwenye mitandao ya kijamii.